Mwenge wa Uhuru unatarajiwa kupokelewa halmashauri ya wilaya ya Karatu mkoani Arusha Jumatano Julai 9, 2025, ukitarajiwa kukagua, kuzindua na kuweka mawe ya msingi kwenye miradi mbalimbali ya maendeleo yenye jumla ya thamani ya shilingi za Kitanzania zaidi ya bilioni 4.6. Miradi hiyo inajumuisha michango ya wahisani, wananchi, fedha za ndani za halmashauri hiyo pamoja na fedha za kutoka serikali kuu. Akizungumza na waandishi wa habari leo Jumatatu Julai 7, 2025, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Karatu Bwana Juma Hokororo amewakaribisha wananchi wote kujitokeza kuulaki mwenge huo eneo la njia panda Julai 9 ukitokea halmashauri ya wilaya ya Ngorongoro pamoja na kwenye mkesha katika viwanja vya Mazingira Bora wilayani Karatu.
Kwa jina anaitwa Juma Hokororo, ni mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Karatu. Napenda kuwakaribisha wananchi wote siku ya tarehe 9 mwezi wa 7 2025 kulaki lakini na kuupokea mwenge wetu wa uhuru, ambao mwenge huo utakuwa unatokea katika halmashauri ya wilaya ya Ngorongoro, na mapokezi ya mwenge wetu yatakuwa maeneo la njia panda, ambapo baada ya mapokezi hayo mwenge wetu utatembelea miradi mbalimbali ambayo imetekelezwa katika wilaya yetu ya Karatu chini ya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan na serikali hii ya awamu ya sita. Kwa tunawakaribisha wananchi wote kutembelea lakini kuulaki mwenge huu wa uhuru na kwa vifijo lakini na ndelemo pia. Baada ya mwenge huu kukagua miradi mbalimbali ya maendeleo lakini pia na ufunguzi wa miradi yetu, mwenge wetu utafanya mkesha mkubwa sana katika eneo letu la Mazingira Bora, na mkesha huu utaanza kuanzia saa 12 mpaka majogoo. Kwa hiyo wananchi wote tunawakaribisha na burudani mbalimbali zitakuwepo. Tutakuwa na wanamuziki wa kizazi kipya watakuwepo katika uwanja wetu wa Mazingira Bora, tutakuwa na mwanamuziki Chege, lakini pia tutakuwa na Madii, tutakuwa na mwanamuziki wa Singeli Sholo Mwamba, naye atatoa burudani katika eneo la Mazingira Bora. Pia na bendi yetu ya Toti chini ya malikia wa mipasho mama yetu Khadija Kopa atakuwepo pia katika eneo la Mazingira Bora. Kwa hiyo tunawakaribisha wananchi wote kuja kwenye mkesha huu wa kihistoria, lakini pia kuupokea mwenge wetu wa uhuru. Swala la usalama pia limezingatiwa chini ya mkuu wetu wa wilaya Dr. Lameck Karanga, amehakikisha wananchi wote hawatakuwa na bugza ya usalama. Usalama upo wa kutosha. Kwa hiyo wananchi tunawakaribisha kuja kwenye mkesha huu, lakini pia kutembea na mwenge huu na kuleta hamasa kubwa kila mahali ambapo mwenge wetu wa uhuru utakuwa unapita. Niwakaribishe sana na ni siku muhimu kwetu kwa halmashauri yetu ya wilaya ya Karatu kufurahi pamoja na mwenge wetu wa uhuru.